Ametamani kukaa na sisi siku ya leo akisema neno. Kwa nini ametamani kukaa nasi? Karibu Irene. Iongeze sauti mwenyewe tu.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku hii ya leo. Pili, napenda nishukuru wazazi wangu kwa kunizaa, kunilea na kunifundisha yaliyo mema siku zote, na ndio maana hata leo nimefanikiwa kufanya hili ninalofanya. Napenda kuwashukuru wasanii wenzangu. Napenda kushukuru wasanii wenzangu kwa support wanaonipa siku zote. Pia napenda kuwashukuru nyie wote ambao mmefika hapa, mmeacha mambo yenu wote, mmekuja kujumuika nami. Mungu awabariki sana. Najua mlikuwa mna mambo yenu muhimu ya kufanya, lakini mmeona bora mje. Huu ni upendo na sio chochote. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Lakini pia napenda kushukuru serikali yangu kwa juhudi ambazo wanazifanya kutusupport sisi wasanii katika sehemu mbalimbali. Mungu awabariki na aendelee kuwaongoza vyema. Na ningependa pia ningepata hata angalau dakika moja tukawakumbuka ambao wametangulia mbele za haki, ambao ni viongozi wetu, wasanii mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki, angalau tuwape heshima yao dakika moja tu tafadhali. Naomba tusimame.
Tusimame kwa dakika moja kuwakumbuka wazazi wetu, ndugu zetu, wale wote tunaowafahamu, viongozi wetu na kila yule ambaye Mwenyezi Mungu amemtanguliza mbele za haki, huku tukijua sisi tunafuata. Tutulie. Haya, tunaanza kimoyomoyo, kila mtu aombe dua sasa. Amin.
Hakuna siri kubwa kama kutoa sadaka. Sadaka ina siri kubwa sana sana kuliko maelezo, na hakuna kitu kikubwa kama fungu la kumi. Na hakika kuna watu hawajui wala hawatoa fungu la kumi, lakini nataka niwaambie leo, nina ushuhuda huo. Fungu la kumi sio ombi, ni lazima na linafanya kazi. Amini. Kwa hiyo naomba tunapotoka hapa tutoke na mambo mawili. Usiache kutoa sadaka, fanya, usiwaze, na usiache kutoa fungu la kumi. Hakika utaona matunda yake. Huo ndio ukweli, sio uchawi, sio nini. Hilo tu ndio linamsaidia mimi kwenye mambo mengi sana kufanikiwa na kuniepusha na mabaya yote ambayo yanaendelea kwenye maisha. Kwa hiyo mimi naomba tu mjitoe sana.
Wimbo wa birthday uanze. Marafiki imbeni.
Timu Nyerere yuko wapi? Timu Nyerere kapate keki pale.
Sogea sana mbele. Sogea sana mbele.
Tuwe waaminifu, tusifiche zawadi. Tuwe waaminifu, tusifiche zawadi. Zawadi.